Karibu. He, he, Mama Shabani, ni kipi kimekuleta hapa kazini kwangu?
Sasa ningefanyaje wakati hujaacha chochote nyumbani?
Hauna simu ukanipigia mpaka unakuja kazini kwangu. Hivyo una akili wewe?
Simu imezima bwana.
Haya, simu imezima, sunge chaji simu.
Huo muda upo sasa. Oni mtoto alivyo hali yake.
Sasa sikizana. Sasa kwa taarifa yako, sina hela mfukoni, alafu bosi anazuia nisiwe nafungulia watu ovyo ovyo.
Sasa
kwa hiyo mimi hapa mimi nitamwambiaje? Ah, akiwa anatoka hapa. Sasa sikia nakwambia, mimi nakuja hapo nyumbani. Ngoja kwanza niongee na bosi nione kama atanipa hela nije hapo nyumbani. Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo ndo tabia zako sasa hizi? Maana mimi toka kule nimetulia huku na kuangalia na kuona tu. Ha? Unaleta wanawake sasa hivi nyumbani kwangu. Yaani nikitoka wewe unaingiza wanawake.
Ah, lakini bosi amegonga hodi. Nilikuwa bado na
We, naomba uishie hapo hapo. Juzi nilikuja hapa nikakwambia, nilikuelekeza vizuri. Nikakwambia kwamba sitaki watu wawe wanakuja nyumbani kwangu, wanazura nyumbani kwangu. Au mtu asije nyumbani kwangu pasipo taarifa yangu. Sasa wewe unapokuja kwamba unaleta wanawake zako nyumbani kwangu. Sasa naomba nisikilize. Muda ni mchache ambao umebaki. Yaani una siku chache ambazo zimebaki. Kama ukiendelea na ujinga wako huu hapa, utapoteza kazi hapa na kibali chako kwa msimu muda kinaenda kuota nyasi. Mshenzi mkubwa.
Ah, bosi, bosi, bosi jamani bosi. Sasa unaona matatizo yako? Unaona matatizo yako? Mpaka unataka kusababisha kibarua changu kikaota nyasi.
Ungeacha hela nyumbani, hayo yote yasingetokea.
Ungenitafuta kwenye simu sasa nenda.
Simu nimekwambia imezima.
Simu imezima, si wanachaji pale vibandani, ungechaji.
Kutoka wapi na wewe?
Hasa hayo umesababisha mpaka bosi tu ananilalamikia. Sijui kama atanipa hela. Alafu wewe mimi kibarua changu nakipenda sana. Na ukuta nyumbani chap.
Na wewe ndio ufanye haraka.
Jaribu uende ukaongee naye rafiki yako. Najua Neema atakuelewa wewe. Wewe ni rafiki yake wa damu. Mimi najua kila kitu mnaongea, najua kila kitu alikuelekeza wewe. Lakini nilikuwa nakuomba uongee naye. Najua atanisamehe, nitarudiana naye shemeji.
Sasa shemeji, wewe Neema hatuna naye kabisa. Unanielewa? Huyo Neema wewe hakutaki tena. Na ndio maana ameamua tu afanye mambo yake, simu zako apokei kwa sababu yeye hakutaki na huenda anakuwa na mwanaume wake mwingine. Kwa hiyo ina haja kumuumiza kichwa, fanya mambo yako.
Mimi najua Neema yote hayo maamuzi alifanya kwa sababu ya hasira. Kwa sababu alihisi kwamba mimi namchiti. Lakini mimi sijawahi kufanya hivyo kama yeye alivyokufikiria hivyo. Lakini mimi sidhani kama naweza kuishi pasipokuwa na Neema. Shemeji, narudia kukwambia. Wewe najua wewe ni rafiki yake wa karibu sana. Najua hamna mtu mwingine zaidi yako ambaye anaweza akaenda pale kuongea naye. Kwa sababu kila nikimpigia simu zangu ananikatia. Nikipiga simu zangu hapokei. Yaani kuna muda najifikiria sijui yule mdada alitokea wapi. Sasa shem, nakuomba nenda kwa kuniheshimu mimi.
Usijali shemeji, mimi nitajaribu kuongea naye, lakini sasa cha msingi mnachokiona hapa, kwa sababu huyu mtu ameshaamua kufanya maamuzi yake, haina haja wewe kumbembeleza tena wala kumfuatilia. Wewe cha msingi fanya maisha yake, mambo yako mengine yaendelee. Huyo Neema atakuumiza kichwa, huenda sio fungu lako huyo. Kwani kupasua kichwa shemeji yangu.
Lakini shemeji, sijui kama ungekuwa unaelewa ni maamuzi gani ambayo nayapitia kwa sasa hivi. Sasa hivi shemeji, napitia wakati mgumu.
Ha? Napitia wakati mgumu sana shemeji. Mimi nilikuwa nakuomba jamani, fanya kwa ajili yangu basi. Najua kama ungekuwa unaelewa ni hali gani ambayo naipitia, nahisi ungenielewa kwa wakati huu hapa, kwamba ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Nahisi hauelewi.
Shemu, achana naye huyu Neema ambaye anakuumiza kichwa sana. Wanawake wapo wengi. Unanielewa? Mimi nitajaribu kuongea naye. Lakini nakushauri tu achana naye huyo Neema, fanya mambo yako mengine. Usimwaze sana Neema. Umenielewa shemeji yangu eh? Kwa sababu hao wanawake wapo wengi na vitu viko vingi vya kufanya, atakuumiza kichwa.
Nilidhani ni wewe wa kuniokoa.
Je, toka nimechukua namba yako siku ile nilikuwa natafuta sana muda wa kuongea na wewe, kwa sababu nina vitu vingi muhimu za kuongea na wewe. Je, penzi ni upofu. Mimi naamini huo upofu umenipatia nikiwa kwako wewe. Tangia nimekuona siku ile dukani, siwezi kuficha, nilitokea kuvutiwa sana na wewe. Hata siku ile nachukua namba yako nilitamani kuongea na wewe, lakini nilikuona ulikuwa na haraka sana. Nisizunguke sana, mwisho kuishia hapa tu, nakuambia ukweli.
Nakusikiliza.
Ni sawa, lakini kiukweli kabisa, nisiwe mwongo, nimeshindwa kuzuia hisia zangu mpaka kufika kukuambia wewe ama nini, sababu nashindwa kufanya baadhi ya vitu kwingine. Kila time mawazo yanakuwa juu yako wewe. Nimeona siwezi nikaudhulumu moyo wangu na kuendelea kukaa na hii siri milele. Ni bora nikwambie tu, siwezi kukuficha je, nakupenda na nakupenda kweli kweli.
Danilo, nadhani ungenipa muda wa kujifikiria.
Mimi nafikiria na nakuahidi pia, haiwezi kukukosti wala huwezi jutia kuwa na mimi. Tafadhali naomba hiyo nafasi ya kuwa na wewe.
Okay, nadhani nitakupa majibu kati ya siku 2-3 hizi.
Nitafurahi na natumaini pia jibu langu litakuwa zuri. Tafadhali sio kanipatia majibu ambayo unajua kabisa yataniumiza moyo wangu. Nitumia kinywaji gani?
Nahisi ni juisi tu ya parachichi.
Nilidhani ni wewe wa kuniokoa, lakini leo najua ulikuwa wa kuniumiza.
Bosi, naona huyu binti tuliompa kazi kama imemshinda hivi, kwa sababu ni mara ya pili anaomba nafasi, lakini hakuna alichokifanya. Naona anatupotezea muda. Okay, sawa sawa, nimekuelewa. Sasa.
Baby J. Jessica.
Come on. Mami, nimerudi. Oh. Si kamelala.
Lakini leo najua ulikuwa wa kuniumiza. Not you, not you. Sikuwahi kufikiria ungekuwa si wewe. Not you.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Hello mama. Shikamoo. Sasa uko salama tu. Jessica yuko huko?
Nilidhani ni wewe wa kuniokoa, lakini leo najua.